Salamu alaikum wapenzi wa Asha Yummy, leo tutapika figo za kuku ambazo nimekatakata vipande vidogo vidogo. Nimekata nyanya mbili, pilipili boga la kijani na manjano, kipande kipande, na kitunguu maji kimoja, na kipande cha limau na kitunguu saumu na tangawizi mbichi kama mlivyoona pale. Weka mafuta katika frampeni yako kama vijiko vitatu mpaka vinne, halafu chukua zile figo za kuku, tia katika yale mafuta. Ni pishi ambalo hutojutia na siku zote utapenda kununua na kupika. Tizama hii video. Basi kama unavyoona hapo, yakisha kujichanganya vizuri hayo yakichemka yatajitoa maji. Maji kama unavyoyaona hapo. Usije ukatia maji. Hayo maji ndio yataivisha hicho chakula ambacho mimi napika hapo, hizo figo za kuku. Yakishaanza kukauka, weka kile kitunguu saumu pamoja na tangawizi mbichi, anza kukoroga kidogo kidogo, hali ya kuwa yale maji yamesha kauka kama unavyoona. Baadaye weka chumvi kidogo. Baada ya kuchemka kile kitunguu saumu na tangawizi kama unavyoona. Ni pishi simple na ni rahisi kufanya, ni chakula ambacho utapenda kila siku kununua hizi figo za kuku na utafurahia upishi huu. Baadaye, baada ya dakika moja hivi mpaka mbili, utaweka nyanya. Baada ya kutia kile kitunguu saumu na tangawizi mbichi kishaanza kuiva, weka nyanya ambazo umekatakata. Mimi nimetumia nyanya mbili za size tu, nimekatakata kwa marefu kama unavyoona hapo. Alafu nimechukua binzari nyembamba iliyosagwa nusu kijiko, curry powder nimetia vile vile nusu kijiko. Utachanganya kama unavyoona hapo. Simple kabisa kama unavyoona. Na hiyo maji ya kuku nitachukua kidonge kimoja cha Maggi, nitapasua pasua, nitaweka. Inazidi kuleta testi na ladha nzuri katika chakula kama hiki. Unajua hizi zina tabia ya harufu kidogo, kwa hiyo lazima uweke spice, inakata harufu na utapenda mwenyewe. Na hiyo ni pilipili ya unga. Utaweka pilipili masala ya unga, nimetumia kama nusu kijiko, lakini hakikujaa. Inategemea unapenda vipi wewe, ziwashe. Na kama hupendi pia usitie kabisa. Baadaye sasa nikachukua kile kitunguu maji na zile pilipili boga nimeweka. Unaweza kuweka mpaka na ile nyekundu kama unayo ama unapenda kutia nyingi, ukatia na karoti vile vile unaweza kuweka. Baada ya kumaliza kila kitu, zile spice tayari zishaiva, ndio unaweka vitu hivyo mwisho. Basi utachanganya vizuri kama unavyoona hapo, na zenyewe zipate kuiva kidogo. Ni rahisi na ni simple kupika upishi huu na ni tamu sana sana sana, hutojutia. Mwisho kabisa, baada ya dakika moja utatia limau ama ndimu saizi unayotaka. Mimi nimetumia kipande cha limau ndo nimekamulia hapo, ina maana pishi langu limeshakamilika. Ni rahisi na ni simple kupika hiki chakula. Unaweza kula kwa wali, unaweza ukala kwa ugali, unaweza ukala kwa mikate, we mwenyewe utakavyopenda kula na hiki chakula ambacho mimi nimefanya. Lakini mimi nimetumia kula kwa ugali, nimeenjoy na nimefurahi na ni tamu sana. Yaani kila siku moja utatamani ule kila siku hapo. Unaweza kuongeza na spice ambazo unapenda. Kama unavyoona mashallah, zimeiva vizuri, zimekauka vizuri kama unavyoona, imebakia mafuta kwa mbali. Nimemaliza kama hivyo. Kwa hiyo tunapakua upishi wetu unavyouona uko tayari hapo. Ni tamu sana, nakwambia pika hivi nilivyopika na utaenjoy na utapenda kila siku kupika upishi huu. Basi asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama mtakuwa mmependa, msiache kulike, msiache kucomment na vile vile msiache kushare. Na Instagram naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow. Mapishi kama unavyoyaona mashallah ni nzuri sana tena sana. Bye.